Hawayuni, hawayuni, mtazamaji wangu, imegonga saa 12:30 ni saa za Afrika Mashariki. Alafu hii mida ikifika kila Monday hadi Friday tunakutana hapa ndani ya meza ya NTV Mashinani. Wiki hii ulikuwa na jukumu la kufika na plus one wako. Ingia pale mitandaoni niambie, Lois, leo nimefika na verified wangu, mfuliza, mama yangu, kaka yangu, nyanya yangu, umefika na nani, ili naye aweze kujua utamu na uzuri wa NTV Mashinani. Kama kawaida, mimi siko peke yangu, niko nawe, nawe na hata nawe. Asante sana kwa kufika. Mimi ni Lois Ngoi. Kama kawaida ni kuonyeshe tu utarajie nini. Wakazi wa eneo la Escarpment huko Lari, Kiambu wana majonzi chungu nzima, kisa na maana nyani wameharibu mimea yao. Kina mama huko Marsabit watapata mabavu kutokana na mikakati iliyowekwa na utawala ya kuhakikisha wanamiliki ardhi. Maafisa wa afya ya umma wamo mbioni kuwakamata wasiokuwa na vyoo huko Elburgon ili kukabiliana na mikurupuko ya maradhi. Na huko Kitale kuna hifadhi ya kuwalinda mifugo ya nyumbani na wanyamapori walemavu. Ni simulizi tosha ya Kitale Conservancy. Mtazamaji wangu, kama kawaida yetu ya mashinani bila shaka yanabamba, lakini kwanza tuweze kunena kitaifa. Na maafisa wa DCI na wale wa tume ya kupambana na ufisadi nchini wamevamia afisi na taasisi za kaunti ya Machakos, na inasemekana walimchukua waziri wa fedha Onesmus Kuyu kutoka katika makazi yake Nairobi. Taasisi hizo zinachunguza madai ya ufisadi. Rais William Ruto ameendeleza ziara zake katika eneo la kati kujipigia debe. Hii leo alikuwa katika kaunti ya Nyandarua na Murang'a akizindua baadhi ya miradi katika maeneo hayo, wadadisi wakisema anatafuta mbinu ya kuteka mlima kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Katika taarifa nyingine, jukwaa la wahariri nchini hii leo lilifanya kikao na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kujadili namna taasisi hizo zinavyoweza kushirikiana kukabiliana na ufisadi nchini. Wadau walielezana mafanikio na changamoto zinazokabili mchakato huo. Washukiwa wawili ambao walishtakiwa kumtapeli raia wa kigeni vitu vya thamani ya shilingi milioni wamekanusha mashtaka hayo katika mahakama ya Nairobi. Humphrey Mulindi na Steve Ochieng walikuwa mbele ya hakimu Caroline Nyagodhie. Tuingie sasa mashinani mzima mzima. Na wakazi wa eneo la Escarpment ni katika eneo bunge la Lari wana wasiwasi mkubwa kutokana na uharibifu unaofanywa na nyani katika mashamba yao. Wenyeji hao wanasema imekuwa vigumu kuwadhibiti wanyama hao ambao wamewaletea hasara isiyoelezeka. Mwanahabari wetu wa eneo hilo wa Kiambu, Abraham Gathecha, amefuatilia habari hizi za nyani na anakuletea habari kamili.
Tupo katika escarpment Lari ambako wengi wa wakulima hapa wanakadiria hasara baada ya mimea yao kuvamiwa na nyani.
Imetusumbua sana, zimekula mpaka sisi hakuna kitu tutatoa kwa shamba. Sasa tumekaa hivi.
Tabia zake ni kama ya mtu. Tukipanda chakula hakuna kitu kinapatikana. Inakuja ikienda kuwa tayari inang'oa yote, tunabakia na shida. Tumejaribu hata kuita games wakuja watusaidie, wakakuja, wakija hiyo babuni zinatoroka.
Hii manugu inakuja inasumbua sisi, hata tukipanda kitu hatuwezi kula. Juu inakuja inachibua yote inamaliza. Na tukiwachapa wana karibu watuchape. Na wanaingia paka kwa manyumba. Na wako na nguvu sana, hata hatuwezi kuwafukuza juu wanalinga. Hawataki kutoka kwa mashamba. Sasa sisi tunajiuliza tutapanda nini?
Siku ingine ilikuwa karibu hapa ipige mama mwingine. Juu sasa anaipiga na inakula tu, inachibua viazi ikikula.
Hii ingine ikiwa kwa mti, hiyo ingine kwa shamba. Kwa hivyo saa hilo unatoka kwa nyumba uende uikibisa ama mahali huko inatoroka mbele ufike mahali iko.
We will just have to come with a way of just ensuring that people keep to the farms during the day, because I know the baboons and whatever will not come at night. Yeah, it's the only way. Otherwise, with the forest just next to us, there's really little that can be done even by government for that matter.
Ni changamoto la miaka na mikaka, sasa wakisubiri suluhu ya kudumu. NTV Mashinani Kiambu, jina ni Abraham Gadesha.
Asante sana Abraham. Mtazamaji, umesikia wenyeji wanasema, yani hao wanaringa. Tusonge mbele na huku ufadhili wa kampuni changa ukiendelea kubadilika, wafadhili na wadhamini wa biashara chipukizi almaarufu startup sasa wanazipa kipaumbele biashara zilizo na operesheni endelevu ama sustainable business kwa wale wa kimombo. Mabadiliko katika ufadhili umesababishwa na sheria ibuka za kudhibiti ufadhili unaoendelezwa barani Afrika. Kutoka ughaibuni, sekta za uzalishaji sasa zinapania kuwa na 80% ya bidhaa zinazowekwa katika biashara endelevu.
In the current landscape, you need to, of course, prove profitability because that's the bottom line. But again, what is the impact to the environment? Because everyone right now is talking about ESG, environmental, social, and governance. That is also a very important element in any business. And current investors, they are not only investors where they just bring the money, but they also like to see the impact, the company or the solutions or the product is having to the community and to the environment.
So there haven't been any successful economies yet that haven't gone through the manufacturing stage of development. It's become increasingly challenging because obviously China has become the global domination, and Southeast Asia to a certain extent has also taken the growth, but it's difficult to see a world where there can be enough jobs in Africa without having a manufacturing sector that's going to build that real economy as well as the service provision which the fintechs are looking to support. Manufacturing is much harder to grow because it takes so much more finance, so much more capital intensive, and investors are risk averse, so it takes more of a helping hand at the beginning to get them going.
Mtazamaji wangu, sasa hii ripoti yako ndio ile kila siku nakwambia, chukua video simu yako, record, unitumie. Hujanitumia, sijakupanga, lakini kuna huyu ametuma, wacha nimpange. Na wakazi wa kambi Karatasi viungani mwa jiji la Eldoret wanalalamikia kuhusu ukosefu wa usalama. Wanasema kuwa wanapitia changamoto kubwa na kuvamiwa na makundi ya wahalifu. Mwanahabari wetu wa kujitegemea Sam Nyambati ana taarifa zaidi, na bila shaka sisi tumempanga. Mtizame.
Kwa muda sasa, wakaaji wa mtaa huu wa Kambi Karatasi katika kaunti hii ya Uasin Gishu wameshuhudia ongezeko la visa vya uhalifu vinavyotekelezwa hasa nyakati za usiku.
Insecurity iko juu sana. Unapata watu wanapigwa ngeta, mtu amefanya bidii, amefanya kazi mchana yote, anakuja ananyang'anywa usiku. Wengine wanakuja wanaingia kwa manyumba, wanaingia kwa maploti, wanaibia watu.
Kuna kijana aliuawa hapa juzi, alizikwa Saturday. Unaona? Hiyo siku moja wamekuja wameiba, wameiba, wameiba. Police station iko hapa juu. Hakuna hata haja tuongeze wengine hapa bado, na hii iko hapa juu haitusaidii. Kwa hivyo tuletewe wengine hapa kama ile imefanya kazi. Wanaua watu huko juu, wanaua watu hapa chini.
Hapa watu wanapigwa ngeta usiku. Juzi iko wawili wameuliwa hapa juu. Kabla tuzike, tukakuwa na wengine tena kwa Kongo upande wa Petro. Sasa ningependa kuambia serikali kwamba sisi watu angalie hapa. Kwa vile hata wametuletea mulika mwizi hapa na tuone kiwaka.
Nasema kwamba wao hulazimika kufunga kazi zao mapema na hata wengine kuogopa kuingia nyumba zao zilizoko katika mtaa huu kutokana na utovu wa usalama.
Tunashangaa pesa zinaenda za street light hapa Kiplombe ward. Tunaona kwa budget MCA anapewa 40 million. Hiyo 40 million tumeenda public participation, tume raise issue ya street lights. Tunashangaa mbona street lights hatuwekewi. Juzi tumewekewa hapa ni taa mulika mwizi. Tumeona hata ishazima tayari na bado haijamaliza miezi 6. Pia wizi imezidi zaidi. Sisi vijana hata sisi wenyewe tunaogopa kuingia kwetu usiku.
Wito wa wakazi wa mtaa huu wa Kambi Karatasi katika kaunti ya Uasin Gishu kwa serikali ni mmoja: waweze kuimarisha doria katika mtaa huu ili kuwahakikishia usalama wao wanapoendelea na shughuli zao za kila uchao. Sam Nyambati, NTV Mashinani, kaunti Ya Uasin Gishu.
Mtazamaji wangu, na leo hawa wanahabari wa kujitegemea hawatuachi huko Likuyani katika kaunti ya Kakamega. Naye Luke Wasike anatueleza kuhusu kikao kilichoandaliwa na shirika la kitaifa linaloshughulikia watu wanaoishi na walemavu ama ulemavu ambacho kilifanyika katika mtaa wa Kongoni. Watu wanaoishi na ulemavu walihudhuria hafla hiyo. Tazama.
Na hapa tunaye afisa mkuu ambaye ameongeza ujumbe huu.
Kama mtu yeyote ambaye ako na ulemavu na hana cheti hawezi kutambulika, hawezi kupata services zozote ambazo zinahusika na ulemavu.
Tumekuwa tukipitia changamoto mingi sana, hasa kuwa hospitali tumeenda matibabu, inatubidi tutoe hata ile ndogo kidogo tulikuwa nacho kulipia, sababu tuko na cheti cha SHA.
Kuna wengine hata saizi tunapoongea wamefungwa kama ng'ombe kwenye maboma zao, hawajapata ile ufahamu, elimu ya kwamba kuna vitu kama hizi ambayo inaweza kuwasaidia.
Ilikuwa inafanyika what we call one stop shop, whereby kila mtu ambaye anakuja kufanyiwa mazoezi anaenda na hiyo certificate, the same same thing. So that was the initial ya hii project ambayo inaitwa Jumuisha, ambayo imetuleta hizo shirika tatu ili tupate kuwafikia wale watu ambao hawawezi kupata hizi huduma.
Hivi ndivyo hali imekuwa hapa katika makao makuu ya eneo bunge la Likuyani, ambapo Wakenya wanaoishi na changamoto kutoka maeneo mbalimbali ya eneo hili wamefika na kupewa vyeti vya kuwahalalisha kuwa ni walemavu ili kuwaruhusu kupata huduma mbalimbali za serikali. Nikiwa eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, kwa niaba ya NTV Mashinani, jina langu ni Luke Wasike.
Asante sana Luke. Na wewe pia mtazamaji vile vile unaweza ukatuma video yako kupitia simu ama hata kamera yako. Tuma katika nambari ambayo iko katika kiwambo chako cha runinga. Alafu wewe pia unaweza ukakuwa kama huyo Luke na vile vile Nyambati. Na siku zote tunasema tuma, manake hii NTV Mashinani ni yako, na kwa sababu hiyo tunaelekea katika mapumziko mafupi huku nikikueleza utarajie nini pindi inaporejea. Hapo baadaye utawatazama wanaomuiga mwimbaji wa ngoma za Injili Rose Muhando katika Tukafunge.
This week on Cars with Big Boy Trev, we preview Grenadier's Quartermaster pickup. We check out its styling, performance, and practicality. Finally, we review FAW's JH6 with 460 horsepower. We check out its styling,
Ikiwa ndo unajiunga na NTV Mashinani, karibu wageni wale mashabiki sugu, tuendelee kunena kimashinani. Sasa vyombo vya usalama na wahudumu wa afya katika maeneo ya Kimwingi Londianini, kaunti ya Kericho, wameanzisha msako wa kuwakamata watu ambao hawamiliki vyoo nyumbani kwao. Chifu wa eneo hilo John Mushiri alisema msako unaotarajiwa kuanzishwa wiki ijayo ni kwa minajili ya kudumisha usafi na kuzuia msambao wa maradhi. Mwandishi wetu wa Molo Jimson Ndung'u anaarifu.
Vya kiusalama pamoja na wahudumu wa afya wamewatolea onyo kali wakazi wa eneo la Kamwingi.
Na kuna watu ambao hawaendi, hawana vyoo, wanagojea mahindi kikua kubwa, wanafanya kwa mahindi ndio nini? Ndio choo. And then huu uchafu unateremka kwa mtoni, si ndio? Upande wa chini kuna watu wanachota maji wakunywe. Wanafanya nini? Si wanagonjeka? A healthy nation is a wealthy nation. Kama uko na afya wewe ni tajiri. Tunaelewana? Na afya yako inakutegemea. Ni kitu rahisi tu. Magonjwa mengi yenye yanaua watu yanapitia kwa mikono yakiingia kwa mdomo. Magonjwa ya tumbo pale, typhoid na kuumwa na tumbo na kuhara na kutapika, fanya nini? Ikuishe. Wakati huu venye Assistant Chief amesema haya mambo yote yazingatiwe, na tutaanza kuzunguka kwa kila nyumba.
Tukikuta hauna choo tutakuhamisha.
Tumewahimiza tukitumia wazee wa mitaa, tukaweza kuwahimiza ya kwamba wakaweza kuchimba vyoo ambao hawana vyoo, tukaweza kutuma na tukaweza kuagiza ambao ni wenye afya ambao wajulikana mahususi kama CHP, ambao tumeweza kuwatuma wakaweza kuwahamasisha watu wote katika kata lote, na tukawaambia kwamba yote hatazingatia, tutaweza kuchukua sheria kama serikali.
Kutoka Kamwingi, kaunti ya Kericho, jina langu ni Jimson Ndongo.
Aha, wale wa Londiani mna siku 3 kuchimba vyoo. Sasa kwa karne nyingi wanawake na wasichana katika jamii za wafugaji wamekuwa wakinyimwa haki za kumiliki ardhi na hata kutohusishwa kamwe katika vikao vya kujadili mambo muhimu yanayohusu jamii zao, wakitakiwa ama wakitwikwa majukumu na kusalia nyumbani kushughulikia masuala ya watoto, mifugo, kufua, kutayarisha vyakula. Lakini kama anavyoarifu ripota wetu Moses Wanjala, vizingiti hivi huenda vikazikwa katika kaburi la sahau baada ya hatua kuchukuliwa kuwahusisha wanawake kwenye kamati za kusajili ardhi katika maeneo hayo. Tupate taarifa hiyo ambayo tayari inaleta raha kwa kina mama.
Katika kaunti ya Marsabit, asilimia 80 ya ardhi huwa chini ya umiliki wa jamii, jambo ambalo halimruhusu mwanamke yoyote kuwa na usemi katika masuala ya umiliki wa ardhi. Kasumba hii huenda ikazikwa katika kaburi la sahau baada ya jamii ya Warendile wanaoishi katika sehemu za Loglogo na Karare kuwachagua baadhi ya wanawake kuwa miongoni mwa wanakamati wa kusimamia shughuli za usajili wa ardhi ya jamii.
To be one of the CLMC members. As a woman, I'm very happy. Tulichaguliwa komiti 15 na watano ni mama. So we are represented. Women are represented.
Viongozi kutoka eneo hilo wametaja hatua hiyo kama ushindi mkuu kwa wanawake kwa kuhusishwa katika kamati hiyo, wakilitaja kuwa jambo la kihistoria kwa jamii za wafugaji.
Even encourage other women to come up and join this movement of never leave any woman behind.
Each community have elected 5 women, and we are so happy to realize this and see that women are also part and parcel of community land registration, and they are there to really voice their issues.
Communities, they will be in charge of the day-to-day management of the resources within the community land, and they will have secured the tenure. They will have an ownership document in respect of these community lands.
Hatua hii ni tunda la uhamasishaji endelevu miongoni mwa jamii za wafugaji ambazo bado zimejikita kwenye tamaduni potovu na taasubi za kiume, na hatua hii inatazamia kuleta mageuzi makuu katika usimamizi, uangalizi na utekelezaji wa mashauriano baina ya wanajamii kuhusu jinsi ya kutumia vipande vya ardhi. Moses Wanjala, NTV Mashinani.
Mtazamaji wangu, ndio uzuri wa kutazama NTV Mashinani. Ungejuaje kule Marsabit kuna jamii ya Loglogo? Tusonge mbele. Na je, unajua kuna baadhi ya watu wanaotupa wanyama wanaozaliwa wakiwa na ulemavu? Sasa bwana mmoja huko Kitale aliamua kukidhi mahitaji ya mifugo wa jinsi hiyo na akaanzisha mbuga maalum mjini Kitale, na imekuwa sasa kivutio kikubwa hata kwa watalii. Hapa hadithi ya Bwana Ndura ya Kitale Nature Conservancy.
And these animals occur in nature. So when I came across them, I did realize they need some attention of somebody who can accept them and then be able to talk about them. And then I began collecting them wherever they occur. And within a short time, this place became famous or became known for these animals. And the farmers began inviting me to go and collect them from their farms. As 2002, because that is when I landed my first cow here. It had 4 horns and 3 eyes. And it was widely reported by people and the media. And that is even how this place became very much known.
Because not many people had seen a cow with three eyes and four horns and a twisted mouth. And then when I was going about, I did realize that these animals were occurring to, there was one factor which was bringing about the genetic mutation.
Kuhusu hizi ng'ombe tuko aina 7. Niko na hania. Hii hania tumbo yake iko upande wa sehemu ya chini na small and large intestine ziko top. Wakati anakula nyazi, nyazi inaingia pale tumbo wa sehemu ya chini. Wakati anaenda kupumzika, anaenda kutafuna. Wakati yeye anarudisha kutafuna, anaweka small to large intestine, ndio anatoa samadi vizuri, analala vizuri, anakunywa maji vizuri, huyu hana shida. Alafu tuko Ankole. Ankole tunaonyeshana kuhusu pembe. Hizi ng'ombe inatoka sehemu ya Uganda, na pia hizi ng'ombe si ya kukamuliwa, ni ng'ombe za nyama, hawana maziwa. Tuko pia na ng'ombe aina ako na sehemu ya upande ya chini kama ya kike ya kibinadamu, na yeye pia huwa anataka ndume lakini hapati.
Mtazamaji wangu, natumai umefurahia taarifa hiyo kutoka mashinani ya Kitale. Tuingie mashinani yetu ya online tusikie mnasema nini. Deepak Kumar ameandika kwa Kihindi kusema yuko ndani, uzuri naelewa Kihindi. Asante Deepak. Aluda Daniel anasema yuko ndani kutoka mashinani ya Shauri Moyo. Gerald anasema Ishungwa, amemsalimu Ishungwa, pokea salamu zako Ishungwa. Sijui kama watizama NTV Mashinani. Tabitha anasema pia yuko ndani. Calvins anasema yuko ndani kutoka mashinani ya Pipeline wa Nairobi, leo mmeweza. Simon kutoka Makuyu. David anasema niko ndani kutoka kaunti ya Vihiga. Shukran. Evans Jaola, huyu ni mwanahabari mwenza, shukran kwa kutizama. Lastborn Edu anatizama kutoka Fort Tenan, hiyo ni kaunti ya Kericho. Asante. Paris Terry naye anasema yuko live from Eldoret. Masirot kutoka Nakuru. Cheruiyot Freeman amesema hashtag Mbasharaja, asema yuko wapi? Kim Saida naye anasema pia mimi natazama. Asanteni sana watu wangu. Alafu maana nyinyi ni watu wazuri, mnafika pale kutaptap, siwezi kuacha bure. Je, una uwezo wa kumwigiza mtu huku ukiongeza mahanja? Haya, mimi nakuacha na bwana huyu anayemwigiza msanii wa nyimbo za Injili Rose Muhando. Tukafunge kwa pamoja, alafu kesho tupatane papa hapa na uje na +1. Kwa heri.